Kuna mwingine pia asimame, lazima tutambue watu. Mi napenda sana tufanye kwa njia ambayo inaenda vizuri. Mike iko hapa. Mtumishi wa Mungu naona ametulia, naangalia, anashangaa kunaenda namna gani, lakini mambo ni mazuri, mambo ni mazuri sana, si ndivyo?
Okay, Bwana asifiwe. Salamia jirani, mwambie wewe ni bora kuliko mimi. Sema amen. Niulize swali. Mkristo unakuwa na hasira?
Hapana.
Mkristo unakuwa na kiburi?
Hapana.
Mkristo unasikia wenzako ama unawadharau?
Unafaa kusikia.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina.
So mahali pa Mungu, mimi najua shetani husunguka, na wakati kuna raha shetani anataka alete kiza. Bwana asifiwe. Neno limepita, tumefurahi, tumebarikiwa. Na uenda na lile neno ambalo umehubiri mahali hapa, enda na yale maombi ambayo umeomba mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Barikiwe na uinuliwe siku ya leo, usiende na laana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka niambie viongozi wa hii kanisa, na nilikuja hapa mara ya kwanza, ya pili, leo ni ya tatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliwaambia communication ni kitu cha maana. Bila communication hakuna kitu mnafanya. Sema amen. Unajua sisi wachungaji, viongozi wakiwa walekefu, mchungaji utateseka. Sema amen.
Amen.
Maana watakupea kazi ngumu. Lakini ukipata kiongozi ambaye ako na tamaa, utaona kazi ya kanisa inakuwa rahisi. Unajua utashtukia hata pastor ameenda kwa sababu viongozi hawako. Sema amen.
Amen.
Si ni hivyo?
Yes.
Sasa uchunge kiongozi ambaye Mungu alitia mafuta. Neno limesema hapa kwamba umetiwa mafuta ili uende kuwatangazia watu. Sema amen.
Amen.
Tafadhali watu wa Mungu, tupendane, tufanye kazi pamoja. Mimi nashukuru mchungaji, tulikuwa tunaongea tu kwa simu. Leo nimemuona kwa uso, ameniona. Mchungaji Rufus tumekuwa na yeye hapa, ananijua. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji tena ndio tumepatana. Sema amen.
Amen.
Kama mlikuwa huko chini mlikuwa mnasikia evangelist ama Pastor Anderson, ni mimi. Sema amen.
Amen.
Mtu ambaye akubalingi shetani, nilikataa.
Amen.
Na msaa, ningekuwa na uwezo pastor, viongozi wako wote ningewaweka chini watupu kabisa. Yaani tiko mngeanza tu kutupu saa hii. Na viongozi wote mungetupu na viboko. Sema amen.
Amen.
Huyo tiko ni mtoto wangu. Nimemlea na bado namlea, na ako kwa baba wanamlea. Sema amen. Nikiona anaenda kando, huwa namwambia tu kweli, tiko ni bana, wacha ujinga. Bwana asifiwe. Ananielewa, ananijua. Wengine wako wapi evangelist wenye wako na mko wapi? Simama tu hapo pia wawaone.
Wakuje tuwaone.
Kujeni. Wote kuja hapa.
Na kwa nini wamekaa nje? Si wangekuwa wamekaa hapa.
Viti ziko hapa.
Kujeni mkae hapa.
Na nyinyi ndio nitatangulia kuwatandika. Bwana asifiwe.
Amen.
Evangelist ako wapi? Wewe tutakosana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi napenda discipline na heshima.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hawa ni viongozi. Na tuwaheshimu. Hawa ni wazee tuwaheshimu, ni mchungaji tuwaheshimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ingine tukienda mahali, niangalie. Mkikaa nje, jua tu hakuna transport, mtatembea mpaka penye tumetoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunatoka Kawangware, tunashiriki kwa ufunuo ama to the through revelation. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashiriki huko na tunapenda huyu Tikoni. Sema amen.
Amen.
Tikoni ametuunganisha na mchungaji, wachungaji hapa tumejuana. Kama angekuwa yeye hatungekuwa pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
So namuheshimu hata kama ni mtoto, lakini kitu ikiwa ndani lazima tuheshimu hiyo kitu Mungu alikutia ndani. Hiyo karani kuja bana. Simama tu hapo. Nitawafunza nyinyi mungali. Mnajua mimi natii na vijana sana. Vijana wenye wanaanza na kazi ya Mungu wako na kiburi, lakini mimi nadili nao kiheshima tena vizuri. Wakikataa ni mangumi bana, tunaingia tu kwa uwanja.
Bwana asifiwe. Hao watu wawili hawa na waheshimu. Sema amen. So kitu ambacho nawaambia viongozi, nyinyi kuwa pamoja, tufanye kazi pamoja. Pastor Rubas, na kuheshimu tangu nikuje mahali hapa, tumekaa na mchungaji vizuri. Na mtu asikuje katikati kunigonganisha wala kuleta vita ndani yangu na mchungaji. Lakini nikijua tu hata ukiwa pastor tutakosana tu. Nikwambie ukweli. Sema amen. Sema amen. Unajua mimi nachukia shetani sababu akiona tukifanya kazi na huyu na wewe uko na wivu utaanza kusema mchungaji wachana na huyo mtu. Na nini ilisababisha tujuane mchungaji? Si ni Mungu? Na kwa nini wewe ukuje useme wachana na yeye? Ushindwe. Bwana asifiwe. Huyu ni mchungaji, niko na mke wangu mahali hapa, atasimama tu ainue tu mkono hivi. Kuna familia iko, Bwana asifiwe. Huyu ni mkwasi wangu, sister yangu amka. Fanya tu hivi, heshima. Huyu ni oh bana, unaamka mkwasi tena nini mbaya? Huyu ndiye bwana ya sister yangu. Fanya tu hivi. Bwana asifiwe. Tunaishi pamoja. Kazi ya mwingine tumewaacha huko. Tulitamani tukuje tukue wengi. Na kazi ya Mungu tunasema hatuna mpaka. Na kazi ya Mungu haina majina. Sisi tuko hapa, tunawakaribisha tena Kawangware. Mchungaji utembee. Tutatembea?
Nitakuja.
Amina. Bwana asifiwe. Mimi nawakaribisha Kawangware, mimi sina wivu. Wewe kuja tukae pamoja, tukule pamoja, tushare pamoja na Mungu atubariki. Vile tumekuja mahali hapa. Licha tumekuja tumechelewa, ile tu maneno ya barabara, gari inasimama inasimama. Lakini tulijaribu tukafika mchungaji. Sema amen. Ulipika simu ilikuwa kwa mfuko, sasa kutoa hivi nikapata missed call. Ilikuwa silent. Bwana asifiwe. So naheshimu na mimi ni evangelist sana sana, nafanya kazi ya evangelist. Napenda hiyo kazi ili kuleta wengine ambao wamepotea kule nje, mchungaji akawalinde. Bwana asifiwe. Usinichukie, mimi nakupenda vile Mungu anatupenda. Tupendane na tufanye kazi ya Mungu, tuende mbele. Simbarikiwe sana.
Amen. Pigia Yesu makofi. Unajua mimi naweza kuangalia hivi na nione uko na roho ama una roho. Ndivyo. Na watu ambao wako katika roho wanaenda kwa pamoja na roho, si ndivyo? Wakiongozwa na roho. Ndio nimekusikia, Mungu akubariki sana. Lakini Biblia inasema Paulo akaambia Timotheo wakemee, waonye, lakini usiwakemee watoke kanisani. Kwa hivyo tunaangalia upande wote na tunawapenda, tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karibuni sana, mjisikie mko huru mahali hapa. Kwa hivyo karibuni, karibuni sana, karibuni sana, hata kama mlikuja mbele yangu. Hii madhabahu ni mimi ndio nilikuja kuiwekea wakfu, na shida yangu hata nikiwa kule, macho yangu iko hapa sana, na nikipata kuna macho imeinuka hapa mbaya, niko na uwezo wa kuizima nikiwa kule. Kwa hivyo naangalia sana. Na huyu mchungaji tumefanya na yeye, na wakati nilitaka mtu wa kukuja hapa tulikosana, nilikosana hata na waumini wangu kule, kwa sababu walikuwa wameangalia wakasema ametosha. Kwa hivyo hata mimi nilikuwa naenda hivi naangalia kule, lakini wananiambia pastor, wewe utaenda tu hivyo mpaka ufike hapa. Hapa ndio tumeona kitu, ndio maana tuko ako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninamheshimu nikiwa hapa, niko chini yake, kwa sababu hii madhabahu tulikubaliana na Mungu na Mungu akasema yeye ametosha. Kwa hivyo inaonekana kwamba hakuna haja ya kuona watu wanafanya kazi, lakini unafanya kazi ukiwa chini yake, si ndivyo? Ili tukifanya hivyo inakuwa mzuri sana. Petro wakati alikuwa naenda sana sana anataka kuwa juu ya Yesu, Yesu anarudi kumkemea. Unaona, jamaa kuna shutuka, lakini kulikuwa kunapendwa sana na Yesu.
Unaona? Kwa hivyo tukiwa hapa tunafaa kusikia hivyo, na kuna mambo mengi yenye unajua, na kuna mambo mengi yenye mchungaji hajui, na kuna mambo mengi yenye haujui, na kuna mambo mengi yenye mchungaji anajua. Kwa hivyo tukiwa pamoja tunakosoana kwa utaratibu na unapata mambo inaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kwamba hatuhubiri dini, tunahubiri Kristo, si ndivyo? Lakini sasa unajua mwanadamu ndio amekuja kujitengenezea umaarifa yake. Unaona? Na mimi kuna siku moja mtu nilipata waumini kadhaa kanisani kwangu na walikuwa wamejengwa katika msingi wa kanzu na vitambaa. Na mimi inalingana wewe umeitwa namna gani. Kila mtu ameitwa tofauti na kuna vile mtu anaelewa, si ndivyo? Nikaambia wapendwa, mimi hapa kulingana vile naelewa na kulingana vile naelewa ndio inanifanya mimi sina kanzu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari mimi natambua malaika aliye ndani mwangu. Nikimfunua watu waone watanimaliza. Kwa hivyo ni vizuri akae ndani mwangu. Na nikamwambia kama wewe unaweza kujifunua hivyo, hiyo ni yako. Lakini nikamwambia sasa kama uko karibu na mimi itabidi uelewane na msingi yangu kwamba malaika akae ndani mwako, yule yule mwenye uliota ama yule yule mwenye ulionyeshwa, akikaa ndani mwako, adui akikutafuta kukupata itakuwa ngumu sana. Unaona? Na sasa nikasema sio kwamba nimewatoa hapo, lakini kama unataka tuendelee tutaenda katika hiyo njia. Lakini kila mtu ako na design yake ya kufanya kazi. Mimi nasema hata wale ambao wanaakisha mishumaa tusiwachukie. Kila mtu ako na njia yake ambayo amenenewa kwa njia zote, si ndivyo? Atakaye kuja kujaji ulimwengu ni nani? Peke yake. Kwa hivyo sisi hata sijui mimi ndio nafanya ukweli ama huyu ndugu ndio anafanya ukweli, hiyo yote sijui. Ndio maana Yesu akasema mpende mwenzako jinsi unavyojipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana kila mtu anafaa kufanya nini? Najua sasa wakati mtu anakuja mchungaji unamueleza kwa sababu ako chini yako. Kuna mwenye anajua utumikaji wa roho na kuna mwenye hajui, anafaa kuelekezwa, na anaelekezwa na maandiko na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Yeah, at least unapata huyo mtu amejaa sawa sawa na anaelewa, si ndivyo? Siku moja mtu akasema wakati unajazwa Roho Mtakatifu unafaa kuwe mwangalifu sana. Siku moja ukaona kuna pepo ako njiani anaenda mbio, lakini wako na haja. Ukiwauliza wanasema wanafuata pepo na zinakimbia na anaweka mbio. Sasa nikajiuliza, kweli gari ndio hiyo inakuja na mmepatana na pepo linaenda linasimama kwa lami hivi, gari ndio hiyo nayo utakanyagwa. Kwa hivyo inafaa control. Unajua ni nini unafaa. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 28, hatukuwa tumejua hiyo mto inaitwaje, lakini wakati tulipokea ufahamu wa kutosha ndio tukaelewa kumbe hapa kuko hivi. Unaona? Kwa hivyo mambo mengine mimi nafundishanga watu, nafundisha watu, nafundisha watu, nafundisha watu pole pole pole, si ndivyo? Wakati mwingine tena ukijipata ndugu yangu umekonga kichwa kwa ukuta, umeenda imefura, unajua watu watakuuliza na nini ilikufanya, utajibu namna gani? Alafu watasema oh, watu wa roho wanakuanga hivi, hata huko sikanyagi. Unaona? Lakini nafaa kufanya kazi na experience ya Roho Mtakatifu, si ndivyo? Na shetani hatatupata, tutakuwa shujaa, si ndivyo? Na tufanye kazi kwa pamoja. Chuki ni mbaya. Mtengano, wanasema mtengano ni nini? Ni udhaifu, si ndivyo? Ndio maana tuko mahali hapa. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa. Najua mimi napenda kabila zingine kuliko hata Waluhya. Kwa sababu kuna watu wanasema, naenda wapi? Natafuta kanisa nyingine ya Waluhya hapa. Wakati anakuja anasema nilitafuta kanisa ya Waluhya, Mungu akanisaidia nikafika hapa. Alafu mimi akikaa tu na mimi namkanusha, namwambia bado haujapata kanisa ya Waluhya. Kwa hivyo endelea kutafuta.
Hapa ni ya Kristo. Kristo ameunganisha kila kabila zote. Si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Otherwise nashukuru na tunawapenda sana. Tufanye kazi. Tufanye kazi kwa pamoja. Tuungane tuwe kitu kimoja. Ndugu yangu, ukiwa nimesikia ukizungumza, unajua hayo ni majina. Wakati mwingine ministry mara zingine zinakuanga, ama niseme namna gani, inakuanga kama magari. Unaweza panda gari yoyote lakini utafika. Kuna ingine itakuachia kwa barabara, itakuuza. Ndivyo? Sasa wewe ni uamuzi wako. Lakini pia nataka niseme, ukiona Roho wa Mungu anakuelekeza hapa, ule jamaa mwenye anasema mtoto wangu.